Mahojiano ya kipekee ambayo tunafanya moja kwa moja kupitia stesheni yetu ya Bahari FM. Kwa hivi sasa tumepata fursa ya kipekee ambapo tunaongea naye gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Maitha Mung'aro kuhusiana na ripoti ambayo imetolewa hivi punde na kampuni ya Infotrack kuhusiana na maendeleo katika kaunti ya Kilifi. Karibu sana gavana katika mahojiano haya ambayo tunafanya moja kwa moja kupitia kituo hiki cha Bahari FM. Katika ripoti ambayo imetolewa hivi punde na kampuni ya Infotrack, je, ile zawadi ambayo umepewa kwa hivi sasa moja kwa moja ina maana gani kwako na kwa wakazi wa kaunti ya Kilifi?
Nafikiri umuhimu kwanza ni kusema watu wa Kilifi wamepeana feedback ama Kiswahili unaita vile wanaona kaunti yao inaendeshwa, na kulikuwa na kategori nyingi. Naona tumefanya bidii katika section nyingi, lakini najua bado kuna mambo lazima pia tuweze kutatua, na ndio maana nafikiri kwamba kwa muda huu itakuwa vizuri sana, kwa sababu wanasema watapatia pia ile kitabu ya maoni ya wananchi waliotoa kufikia pale tulipofikia, kwamba Kilifi sasa imepatikana kama kaunti namba ya kwanza Kenya kwa ukakamavu ama kutoka pale ilipokuwa mpaka pale imefika sasa. Inatupatia si fursa ya kujipima, kuona ni wapi tunafanya vizuri sana na ni wapi hatujaweka bidii zaidi. Kwa hivyo mi naichukulia kama kipimo cha kuweza kutupa fursa ya kuweza kusukuma zaidi pale ambapo hatujaweza kufanya bidii zaidi, ili tusaidie kutuonyesha mwelekeo wananchi wanaosema, sababu wananchi wamesema haya maoni yote waliosema ni ya wananchi. Kwa hivyo tutapatia fursa ya sisi kutia bidii pale ambapo tunafikiri hatujafanya vyema zaidi, na hata pale ambapo tumefanya vyema tuongeze bidii zaidi.
Okay. Safi. Kulikuwa kuna mguso wa mambo mengi ambayo yameweza kuorodheshwa katika ile tuseme ripoti ile ya Infotrack. Mojawapo ikiwa ni kuhusiana na suala zima la afya katika kaunti ya Kilifi. Watu wengi wanalalamika sana kuhusiana na madawa, bwana gavana, ni kwamba tutaona shehena zimefika katika kaunti ya Kilifi, lakini mwisho wa siku wakienda wakitafuta matibabu katika hospitali za kaunti ya Kilifi, ni kwamba kitu ambacho kinawakera zaidi ni madawa hakuna katika hospitali ya Kilifi. Je, shida iko wapi?
Nafikiri si madawa hakuna, madawa yako lakini sio yote. Hebu hapo ndio watu waanze kuelewa, sio yote.
Madawa yako lakini sio yote.
Na hii inakuja mara mbili. Kwanza, hatupati madawa yote tukienda kununua kwa Kemsa, namba one. Namba two, sana sana utapata katika primary health care ile ya kule mashinani.
Yeah.
Kule mashinani dawa si dawa zote zinapewana na nasi. So kuna dawa pia hazifikishwi kule mashinani, sababu huwezi kupewa hapo. Hizo ni dawa za referral. Kuna mtu anaruhusiwa kupewa ni kuanzia pengine clinical officer ama daktari na kuendelea. Kwa hivyo perception sio kwamba overall hakuna madawa. Nyinyi wenyewe mtaka leo mkuje muingie pharmacy ya Kilifi County stores za madawa, utajionea wenyewe madawa ya Kilifi. Tuna changamoto pia kwamba kumekuwa na uporaji wa madawa juu ya wafanyaji kazi wakihusiana na watu wengine kutoka nje ambao hawafanyi kazi kwa hospitali. Hizi changamoto ambazo tunaendelea kuzitatua, lakini tumejaribu kutoka pale tumetoka mpaka sasa. Nafikiri kama ulikuwa unaangalia leo yale maonyesho ya vile Kilifi imetoka, ndio Waswahili wanasema mgala muweni na haki yake pia mpe, kwa sababu unaona kwamba ukiangalia huko nyuma ile miaka ambayo ilikuwa inakuwa comparison, Kilifi huoni kabisa.
Yeah. Haki yake mpe. Yeah.
Leo ukiangalia unaona Kilifi kila category, ni kuonyesha tunajitahidi na watu pia wafahamu, nimekuwa ofisi chini ya miaka 2 na miezi 4.
Yeah. Yeah, bila shaka.
Kwa hivyo mkitaka kila kitu ibadilike na muda huo baada ya miaka 10, najua pia watu wanipe nafasi, Kilifi itabadilika.
Haiwezekani. Yeah. Itabadilika. Swala zima la elimu.
Eh?
Swala zima la elimu katika kaunti ya Kilifi. Kwanza tugusie masuala ya ECD na pia vile vile basari. Kwa hivi sasa kilio kiko sana kwa basari.
ECD ilikuwa na changamoto kwa sababu kuna ECD nyingi hazijaisha, bado ziko na zimejengwa hazikukamilika.
Lakini hivi karibuni nitaleta sheria mpya ambayo itafadhili ECD, wananchi wajenge ECD. Tabu ya ECDs gharama ya kujenga. Unapata vilasi viwili 4.9 million. 4.9 million unaweza jenga vilasi vinne. Tunataka kutengeza policy kama wenzetu wamefanya Homa Bay na wengine, tupatie pesa wananchi wafanye procurement wenyewe kule mashinani, ambao haina hawa macontractor ambao wanataka faida na pia kulipa ushuru. Wale wananchi watakuwa wanajenga moja kwa moja pale mashinani. Hiyo itaturahisisha kupata madarasa mengi zaidi. Mambo ya basari, sasa hii nimepata kupatia fursa kila MCA anapata milioni 10 ya basari. Kwa wanapata 350 million MCAs kila mwaka, mwaka wa kifedha.
Mwaka wa kifedha. Yeah.
Ma MP wote wa kaunti ya Kilifi wanapata basari. Mimi nimechukua jukumu la watoto wote wa shule za kitaifa wanalipiwa na county government. Kwa hivyo sasa hii sioni una tatizo la basari. Hizi hawa MCA na wabunge wote wakikaa vizuri na kujipanga, watoto wengi watasaidiwa basari. Sababu sisi ile ya shule ya kitaifa yote tumechukua kama county government.
Okay, kwanza nataka pia nipate kauli yako kuhusiana na ukaguzi wa bajeti. Juzi alikuwa amesema ya kwamba basari zitoke kwenu, yaani upande wa magavana, ziwe na kikapu kimoja kule serikali kuu. Alikuwa kuna malumbano mengi sana kuhusiana na swala hilo. Wewe kauli yako ni gani kuhusiana na swala hilo la?
Mimi nafikiri swala ya basari, kama kuna mtu anajua kule mashinani tabu ya wazazi walionayo, ni kuanzia MCA, mbunge, county government, kwa sababu sisi ndio tunaamka na wananchi kila siku. Na umeona tayari national government, hata ile basari sahihi ya shule za taifa ama vyuo vikuu iko na changamoto. Kwa mimi nafikiri kupokonya basari county ni kudhulumu ule mwananchi, kwa sababu kilichoambiwa ni kwamba tumegatuza utawala ili ibenefit yule mwananchi wa kule mashinani. Sasa tunataka kutoa tena pesa mashinani tuzilete serikali kuu. Hiyo si ugatuzi. Nafikiri control of budget kama anataka kuenda mfumo wa ugatuzi, hakuna ugatuzi mzuri kama wanafunzi kuweza kusomeshwa tu hapa kaunti. Mimi nakwambia sasa hivi karibu wanafunzi 2000. Wale wameshalipiwa tamu hii ni 1900. Na ukiangalia majibu yao utapata ni A, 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 B plus, A minus. Hawa wanafunzi hao karibu 2000 wa Kilifi wakimaliza form 4 wote watakuwa chuo kikuu.
Okay.
Na malengo yangu ni kwamba Mungu akinijalia, nikiwa gavana wa Kilifi miaka hiyo ijayo, nikimaliza tamu hii nitakuwa nimemaliza nao. Mungu akinijalia watu wa Kilifi wanipe nafasi nyingine, hawa watoto nitawasomesha wote.
Okay. Safi. Tuje swala zima la barabara, maanake barabara ndio kila kitu, na wengi kwa hivi sasa ukiangalia katika kaunti ya Kilifi, miaka ya nyuma barabara zilikuwa ni mbovu sana, lakini kwa hivi sasa kulingana na ripoti ambayo imetoleka ni kwamba tumeshikilia nambari 22, hatufanyi vibaya sana. Lakini je, maoni yako ni gani ukiwa pale ofisini kwa hivi sasa kama gavana? Je, unatarajia kwa ukimaliza muhula huo viwango vya barabara katika kaunti ya Kilifi utafikiri umefikia asilimia ngapi?
Hata hii ni kwa sababu ilifanywa mapema, unaona imekuja saa hii Januari, kwa maanisha ilianza maybe mwaka jana mwezi wa 6 ama wa 5 hii ripoti. Kama wakipata ripoti ya kuanzia mwezi wa 6 mpaka Disemba mwaka uliopita mpaka saa hii, utaona nafasi yetu ya barabara itakuwa tofauti sana. Tumejaribu kupea barabara hata za mijini mingi sana. Vile vile tunajaribu sasa hivi kutengeneza zile za mashinani, tumenunua greda sasa tumefikisha 4 mpya, na hivi karibuni tutakuwa na mpango wa vile tutakavyoweka matingatinga hayo ya kutengeneza barabara barabarani, tuunde wenyewe. Tabu kubwa ambayo imetumaliza na barabara na kutofanya barabara nyingi kwa sababu nyingi zinapewa wakandarasi. Tunataka tutoe mfumo wa kandarasi tuanze kufanya wenyewe na mashine zetu kama kaunti.
Okay. Sawa, swala zima la ardhi pia limeweza kugusiwa vizuri pale na nyumba, na tukaambiwa kwamba tunafanya vizuri pia, lakini hebu igusie kwa sababu kitu ambacho kinatutatiza sana hasa wakazi wa kaunti ya Kilifi ni swala zima la stakabadhi, title deeds hizi. Huyu anapata hivi, mwisho anaambiwa hii ni fake na vitu kama hivyo. Hili swala kama gavana unafanya nini ili tuweze kuona kwamba tunalimaliza kabisa na swala zima la uskwota kwa ujumla katika kaunti ya Kilifi?
Tunajaribu toka niingie ofisi, tumejaribu sana hasa kushirikiana na serikali ya kitaifa, sisi tukitoa pesa kwa masurveyor na wale wanaofanya mambo ya demarcations, yani tunalipa pesa, kaunti inalipa, alafu serikali ya kitaifa wanakuwa wanamiliki. Nilikuwa nikiambia hata wabunge leo, Kama hatimiliki zote zile tunatengeza hii miaka 2 zingekuja kutolewa, tungekuwa na ranking nyingine tofauti. Kuna title deed nyingi ambazo hazijatoka. Tuna title deed za Kalumani Mnyenzeni, tuna title deed za Weru Ranch, tuna title deed za Magarini nyingi bado ziko kwa ofisi ya hapo. Zikija zikitolewa rasmi, utaona hata ranki yetu ya hiyo itaenda, lakini sio hiyo tabu peke yake. Tumesema tuangalie the low hanging fruits, yani ile vitu ya rahisi ambazo tunazifanya haraka, miradi ambayo pengine iko ya mashamba, serikali ya kitaifa haina pesa, kaunti iweke ili tupatie watu wetu hatimiliki zaidi. Tayari nimekuwa na mkutano ambao niliendesha kama mwenyekiti wa jumuiya ya kaunti za Pwani na magavana wote kuangalia priorities parcels za private land kwa serikali inaweza kununua ili maskota aweze kupewa hati miliki. Kwa hivyo tuko na masuala mengi ambayo yanaendelea kwa sasa. Na
Kilimo ni uti wa mgongo na tumetajwa pale ya kwamba katika ripoti hii kaunti ya Kilifi imo na pia vile vile kaunti ya Kwale na kaunti ya Lamu ya kwamba zinafanya vizuri upande wa kilimo, lakini ni mbinu gani ambazo utatumia angalau tuweze kuona kwamba tunaboresha kilimo zaidi, angalau hizi habari za kwamba kuna janga la ukame maeneo sijui Ganze kule Bamba na vitu kama hivyo Kaloleni yanapungua, na pia vile vile swala zima la maji.
Mwaka juzi tulifanya vizuri sana. Tulipoingia tu niliweza kununua mbegu za zaidi ya milioni 60 na nikanunua mbolea karibu milioni 100. Mvua ikawa nzuri, watu wakapata chakula sana. Mwaka jana tukanunua tena, lakini mvua ikatubwaga, mvua haikuwa nzuri. Kwa hivyo hata hii ripoti unaona tulikuwa vizuri kwa sababu wanaangalia kwa vile tulivyowasaidia wakulima. Malengo yetu ni kwamba tuwe na matingatinga ya kulimia watu kwa bei nafuu, tuweze kupeana mbegu na mbolea. Hii ndio itatuwezesha watu wetu kulima, kwa sababu watu wetu wana bidii, lakini wanataka kusaidiwa kwa hizi vifaa vya ukulima.
Swala lingine ni kuhusiana na wafanyi biashara. Hivi majuzi niliona ripoti ambayo imetolewa na kaunti ya Kilifi kuhusiana na wafanyi biashara, hasa wale ambao wanafanya biashara katika upande wa barabara, pembezoni mwa barabara, kwamba jameni, tokeni huko, maanake lolote laweza kutokea. Lakini wengi wakawa wanalalamika kwamba sasa hapa tukitoka tunaenda wapi? Na nyie kulingana na notisi hili ilikuwa mmesema ya kwamba inaanza tarehe 5 Februari mpaka tarehe 5 mwezi Machi. Hiyo ni mwezi mmoja sasa, notisi ndio mmepewa. Sasa nyie kama kaunti ya Kilifi, hawa mnawapangiaje? Maanake wenyewe wanasema kwamba wanatafuta riziki, lakini pale mwisho wa siku mnaambiwa tokeni hapo.
Unajua kuna mara mbili ambazo tumetoa notisi kwa watu. Ya kwanza ni ya watu ambao wanafanya kazi na kuna masoko ya kufanya kazi. Ya pili, kuna watu pia wanafanya kazi barabarani, hasa zile masoko za siku. Ukiangalia kisa kilichotupata pale Londiani hapa Rift Valley, hata kije kitokee. Sasa ukiangalia pale tunapouza vitu pale Mkoroshoni, Mtondia, wengine mpaka nguo wameweka kwa lami. Inahatarisha maisha ya watu wetu. Kwa hivyo wakati tukijaribu kufanya hivyo, pia tunajaribu kutafuta mbinu ya kuona vipi tutatafuta masoko nje ya barabara, hata kama ni yale ya siku, watu wazoee huko ili tuweke usalama wa wananchi wetu. Maana pia tunahitaji wananchi wetu, tunataka kuhatarisha maisha yao. Kwa hivyo si kutolewa tu kwa sababu kule kuna wengine wanatolewa tujenge barabara, wengine wanatolewa ili tusihatarishe maisha.
So kuna mahali mwatafutia ama wenyewe jitafutie?
No, kuna zile tumetafuta kama kaunti, kuna wengine wamepata kivyao. Utaona sasa hivi kuna mahali tumeanza kuweka containers Kilifi Town, Malindi, Watamu, ile 40 foot container. Nagawanya maduka sita, napatia wananchi, inakuwa mahali pia jioni, badala ubebe nguo na mkokoteni nyumbani na urudi, ukifika jioni unafunga ofisi yako na nyumbani wafungua siku. Tunajaribu mbinu nyingi. Mbinu yetu ni kwamba wafanyakazi waweze kufanya biashara kwa mazingira mazuri pia.
Yeah. Swala zima hapo hapo pia la biashara, kwa sababu watu wengi kwa hivi sasa, hasa vijana, wakimaliza shule wanakuwa nyumbani na mambo kama hayo, lakini wanaambiwa kwamba jihusishe katika masuala ya kibiashara. Sijui hili swala unalichukuliaje bwana gavana, kwa sababu nikiangalia ripoti inasema ya kwamba tumefanya vizuri, tumetoka katika alama ya 33 hadi sasa tuko alama ya 11, kuonyesha kwamba tunafanya vizuri. Je, ni mbinu gani ambazo uko nazo bado za kuweza kuona kwamba unaunda nafasi za kazi zaidi, alafu pia vile vile utuelezee kuhusiana na swala zima la Uwezo Fund bado lipo?
Uwezo Fund bado iko. Tumekuwa na changamoto na benki kidogo kwa sababu walikuwa wametuahidi shilingi 4 kwa kila shilingi. Naona kidogo sisi tunatoa zetu, lakini hao sijaona sana share yao. Kwa hivyo tumekubaliana kwa serikali sasa katika kiwango cha Cha baraza la mawaziri kwamba tuone vile tuta build capacity na ile timu yetu ya Uwezo Fund katika county, so that tuwe tunafanya moja kwa moja badala ya kupitia benki, ili masharti yapungue. Tuwe na masharti. Ilikuwa mzuri na masharti kwa sababu tunapata pesa nyingi zaidi kupatia wananchi wetu, lakini kwa sababu masharti ni mengi, afadhali tupatie kidogo wananchi wetu bila masharti mengi ili tupate watu wengi zaidi. Ukiangalia watu wa bodaboda ndio naona nimeimprove. Nilipoingia kama gavana, nilifutilia mbali leseni ya bodaboda. Alafu badala yake nikaambia watu wajiunde kwa sacco. Tayari sasa hivi tuko na sacco karibu 36 za bodaboda. Malengo yetu ni kwamba ile 300 walikuwa wanalipa kila mwezi kwa kaunti kupewa leseni, hiyo 300 hiyo waweke kwa sacco yao. Kwa hivyo kwa mwaka mtu atajiwekea 300 times 12 times 300. Hiyo ni 3,000 na ngapi? 3600. Yeah. Hiyo kila bodaboda au anajiwekea huko. Na yeye halipi leseni, anafanya biashara. Hiyo tutajaribu pia kuwasaidia na mazingira zaidi ya steji za bodaboda, ambayo hatujaanza sababu ya uhaba wa pesa, tutaanza hivi karibuni. Kazi yao ni kusave hiyo pesa. Na wakisave, sasa hivi tayari tuko na shirika la Benki ya Dunia ambayo tunashirikiana nayo, ambayo mkiwa kama kikundi, sacco ama cooperative, mkiwa na milioni 3, mnapata the same matching grant ya milioni 3. Kwa hivyo nahimiza sana watu wa Kilifi waendelee kusave kwa sacco. Hivi karibuni wengine watajuta kwa sababu kutakuja pesa kwamba ukiwa na milioni 10 unapewa milioni 10 na kaunti kupitia Benki ya Dunia. Kwa hivyo ningehimiza sana hizi sacco, sikuwa naota nilipokuwa nasema watu waziunde. Nataka watu waingie kwa sacco ili wakati tunapata fursa ni rahisi kama tayari mko na benki na mko na akiba katika banki, akaunti yenu.
Okay. Safi. Swala zima la maji pia tuangalie katika kaunti ya Kilifi bado ni donda sugu.
Sana.
Ya, sasa hili pia unalifanyaje ili tuweze kuona kwamba angalau kwa kila nyumba maji yanapatikana?
Maji, swala letu kubwa ni kubwa sana Tabu, ni Coast Water ambayo ni serikali kuu. Sisi tunajaribu na tunajitahidi sana kuweka infrastructure ama miundo msingi, lakini hata leo ukiangalia kule ambapo tumeweka pipe mpya, maji tunapewa mara mbili kwa wiki, mara nyingine hayatoki. Tunajitahidi sana na tumeanza hata sisi wenyewe kuchimba. Unaona hapo kama Kaloleni kwa mfano, kuna mahali inaitwa kwa Mashakaziga. Tumechimba hapo sasa hivi tumepata maji baridi. Tunataka tupate visima zaidi vingi vyetu wenyewe kama county. Sababu Coast Water mara wana rationing, mara wanafanya hivyo, wanatuumiza sana. Wakati tunafanya juhudi kuwekeza, kuwapatia watu pipe ama miundo misingi ya kuleta maji mpaka mashinani, ukimaliza unapata maji ni ya kufanya kupewa chururu ama ndondondo, sijui utasema. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto pia tuko nayo. Lakini ukiangalia kwa hii muda ya miaka 2, mambo ya maji tuliyofanya Kilifi County hayajafanyika miaka 10.
Safi. Tuangalie swala zima la utalii sasa. Manake Kilifi County inajulikana sana na swala zima la utalii. Na hivi juzi,
Umeona, lakini umeona tunaongeza.
Nimeona,
Ilipoingia utalii ilikuwa imekufa.
Utalii hapo nimeona umeongeza zaidi. Umeongeza zaidi, maanake Kilifi kwa hivi sasa inashikilia nafasi ya asilimia 44. Sasa hata juzi pia nafikiri mlipata kijizawadi fulani hivi.
Tumepewa zawadi kama the most sought destination.
zawadi Ya kwamba Kilifi County.
Kilifi County. Na tumeunda logo yetu sasa. Kenya inatumia Magical Kenya, sisi tuko na the Kenyan Coast Riviera.
Kwa hivyo mikakati gani unaifanya, Bwana Gavana, kwa ushirikiano na wizara yako kuhakikisha kwamba utalii unainuliwa katika kaunti ya Kilifi? Maanake wengi wanasema ya kwamba wewe ulikuwa meya wa Malindi. Na Malindi wakati ule ilikuwa inang'ara kweli kweli, na pia vile vile utalii kweli kweli, lakini kwa hivi sasa watu wanasema kwamba watu wameshift kutoka Malindi imeenda Watamu.
Hata Malindi tunataka kuirevive.
Hoteli zimekufa kule, Bwana Gavana.
Lakini hiyo ndio tunataka. Tukirevive town yenyewe, tutapata wafadhili wapya, wawekezaji wapya watakuja wanunue yale mahoteli na watengeze, wawekeze pesa. So ile imebaki sasa sisi ni kujaribu kutengeneza Malindi, tuweze kuvutia wawekezaji. Tunasukuma serikali ya kitaifa ipanue uwanja wa ndege. Tumejaribu kumarket sana sports tourism. Tumekuwa na mambo mingi ya kuhusu mambo ya michezo ya gofu, michezo ya mipira. Tumekuwa tukihost, tayari Malindi tumejenga kiwanja pale cha county mwaka jana, na tayari Kilifi imepata barua kutoka kwa wa African Beach Volley, Beach Games Association. Tumepata barua na tumenominatiwa tayari kwamba tutakuwa host wa World Beach Games Malindi. Kwa hiyo kiwanja tumejenga kama kaunti. Kwa hivyo tunataka tutumie utalii, sports, tutumie mbinu nyingi za kuuza utalii katika kaunti yetu. Na mimi sina shaka, nimesema tumekuwa kwa ofisi miaka 2 na miezi 3, haijafika miezi 4, karibu na nusu tuseme. Watu watupe muda. Kilifi itakuwa level nyingine, Mungu akipenda.
Itang'ara. Itang'ara. Tukija kwa swala hilo hilo la utalii, lakini kwa upande mwingine sasa, maanake unaambiwa kwamba tunakuja Kilifi kuangalia vitu fulani fulani, labda utamaduni na maswala ya michezo na vitu kama hivyo. Sasa katika upande wa michezo haswa, wewe umelivaliaje juga hili swala? Maanake wengi wanasema kwamba Kilifi County bana, viwanja vya kuchezea mpira.
Nataka kujenga kiwanja cha mpira. Nilikuwa natumai nitakimaliza mwaka jana, lakini kama mnavyojua sheria za kandarasi zina masharti sana. Tulipata wajengaji au wa kiwanja kutoka Tanzania, wakashinda kandarasi, lakini wanasema kwa nini, unajua wanakuja na sheria za kizungu, wanasema kwa nini sisi tupeane deposit? Kwa nini tupeane deposit kwa inaitwaje, kwa county ya milioni 50 kama security, na hali sisi tunakuja kujenga? So tumeshindana hapo, nimekuwa amejenga kiwanja na miezi 6. Natafuta mbinu ya kuona kama watapata mwekezaji, sababu sisi lazima tutimize ile sheria ya kandarasi, hatuna budi. Hawa wanasema hapana, kwa nini sisi nataka tuweke kwa bank, nyinyi hamweki? So tumekuwa tukishindana kidogo, lakini tutarekebisha hivi karibuni, na Mungu akipenda tutaanza kujenga kiwanja cha kimataifa.
Cha kimataifa, labda mahali umepaona tayari ambapo mtajenga?
Hata mradi wa kwanza tushafanya na kaunti, tushatumia karibu milioni 18 kuzingira kiwanja hicho.
Okay. Safi. Labda kumalizia malizia kwa sababu najua una majukumu mengi pia. Nataka tu tumalizie malizie. Kulingana na ripoti ilivyotoka ya Infotrack na pale ambapo upo kama gavana, je, unawaambiaje wakazi wa kaunti ya Kilifi kwa ujumla?
Mi naambia tu nafasi ya sisi kufanya maendeleo na kusonga mbele iko, na kila siku kuna wale ambao bado wana tashwishi na yale tunayofanya, lakini leo umeona imedhihirika wazi, si mimi nimeongea na Infotrack, ni wananchi wa Kilifi, na umeona kwamba Kilifi County imetoka namba 35 mpaka nambari 1.
Moja.
Na ukiangalia katika kaunti zote leo ambao tumekuwa kwa hiyo mkutano zile 25, nafikiri Kilifi ndio imejizolea stakabadhi nyingi sana. Tumepata certificate saba kwa category tofauti tofauti kwa sababu ya yale mambo ambayo tunafanya, na inakuonyesha kwamba tukitia bidii, si mimi gavana peke yake, mimi na timu yangu ya wafanyaji kazi wote. Mara nyingine nikisukuma sana, utapata hata mashinani watu wasema, "Oh, gavana ametukaza sana." Hatuwezi fika pale tumefika leo kama hatuwezi kaza kamba, eh? Na wakati tukikaza kamba tumikia wananchi, kuna watu tutakanyaga barabarani, lakini watuvumilie tu, kwa sababu malengo yetu ni kupatia huduma wananchi.
Bila shaka.
Unaambia watu wa Kilifi wakae imara, mbele iko sawa.
Mbele iko sawa. Asante sana. Kufikia hapo ndipo tunahitimisha mahojiano ambayo tulikuwa tunayafanya moja kwa moja kupitia masafa pendwa ya Bahari FM. Nimekuwa wako mtangazaji Augustine Mramba, ambapo tulikuwa na fursa ya kipekee ya kuongea naye gavana wa kaunti ya Kilifi, Gideon Maitha Mung'aro. Hadi wakati mwingine, asante.